أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, leo twataka kuingia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neno la nne katika maneno yaliyotumika na Qur'ani kuhusu uongozi, nalo ni neno la imama. Lakini kwa dhiki ya wakati, yana nilikuwa nikizungumza zigawanyo ama ziwango za rushdi, na tukanena kwamba rushdi iko katika ziwango zitatu na ni lazima itanganye katika pembe hizi tatu, na haijalishi kukosekana kwenye kiwango ikawa ni hoja kwetu kuipoteza katika ziwango zingine. Mfano niliwaambia ya kwanza ni arrushdu suluki au alfardi, ni ile ya kibinafsi, mtu na nafsi yake akailea, akajipanga, akaiwekea mwongozo katika kujenga utu wake, na mpaka akastahiki kuwa mkuliwa ni rajulun rashid, ambacho ni kitu chawezekana kwa asilimia kubwa. Pili ni jamii kwa maana yake yoyote, pana au ndogo. Jamii yaanza familia, jamii yaweza kuwa ni mtaa, jamii yaweza kuwa ni kijiji, jamii yaweza kuwa ni mui, jamii yaweza kuwa ni watu wa aina fulani. Na jana nimezungumza zile alama zinazokuonesha hii jamii ni Rashid ama si Rashid. Ya tatu Ndio alikuwa tumesimama jana, ya waita ni arrushdul idari au arrushdul qiyadi. Sasa ni kumiliki ukomavu, kama tasihi tulifasiri neno rushdi kwa maana ya kukomaa katika nyanja za kiuongozi. Watu wakaweza kutoka katika rushdi ya mtu binafsi, ya mtu mmoja, ikapanda ikawa ni tabia ya watu wote katika ile jamii. Jamii inapokuwa na rushdi, automatic itakwenda kwenye kiwango cha tatu cha nini? Cha uongozi. Lakini ndipo pale mutaona watu wetu katika matatizo makubwa walionayo, au tukitoya mkuu matatizo, ukosefu wa kufahamu, mara nyingine tumeng'ang'ana kwenye kiwango kimoya cha rushdi na ndicho cha mwisho. Twataka kutengeneza qiyada rashida, uongozi wenye ukomavu, uongozi wenye kupata, kama tutafasiri kilugha, hakika kwa ndia ya uhakika, kabla hatujatengeza mujtama ambao ni nini? Ni rashid. Na hatuwezi kutengeneza mujtama ambayo ni rashid kabla hatujatengeneza afrad, watu ambao wana sifa ya nini? Ya rushdi, kwa sababu jamii ni matokeo ya watu walioiunda jamii ile. Watu mmoya mmoya wanapokuwa ni wainga, jamii yote itamkuliwa jamii jahil. Watu wanapokuwa mmoya mmoya wote ni maskini, jamii itaitwa ni jamii nini? Fakir, na kinyume chake. Kwa hivyo jamii ni muundo waundwa na watu. Sifa watakazokuwa nazo watu ndio zitakazokuonekana katika nini? Katika jamii. Sasa sisi twapenda kurukia kile kiwango cha tatu, na mara nyingine kiwango hiki cha tatu si kitu rahisi kukipata, kwa sababu kuna mchango wa ziungo zingi zinaosababisha tusiweze kumiliki uongozi tunaoutaka. Hapa napenda munisikilize vizuri sana. Yaweza kuwa sisi kama watu tumeamua tunataka uongozi wa aina hii, lakini sisi twaishi katika hii ardhi, twaishi katika hii nchi, twaishi katika hii jamii. Kuna dhaghtu nidham, mfano system ya kubali ama haikubali, mazingira ya kubali ama hayakubali. Si masala tu ya fulani na fulani kuamua kwamba litakuwa. Kuna nguvu nyingi za teza mara nyingine kusababisha sisi kukosa uongozi tunavyoutaka, ikiwemo moja ni sababu yetu wenyewe ya kindani, lakini sio sababu yake peke yake. Sasa hapa ndipo nataka kuwafahamisha kitu ambacho juzi nyuma nilikizungumza. Ndio utakuta kuna baadhi ya makabila au baadhi ya makundi walipoona wameshindwa kusikilia kwenye arrushdul qiyadi, sikilizani vizuri sana hapa, walitumia arrushdul ijtimai kutatua matatizo yao ya arrushdul qiyadi. Na haya mambo nitawapa mifano Ulaya hivi sasa na kabla ya sasa, na nitawapa mifano kwetu Kenya. Mathalan, leo watu wamesafiri wamekwenda Ulaya kuhama kwa sababu nyingi.
Kuna watu wametoka kwenye nchi zao kwa sababu ya kunyanyaswa na kukimbia kuzoroteshwa mambo yao. Kuna watu wametoka kwa ajili ya maisha na kutafuta makazi. Almuhimu wamekwenda kule, ni Faransa, ni Ujerumani, ni Amerika, ni Uingereza, patakapokuwa. Mkishtuka kule mkwenda kujikuta muko kama nyinyi kama watu 200. Hamkupangana mwendao kule, lakini mulipofika kule mumejikuta muko kama watu mia ngapi? 200 kama nyinyi, ikiwa mtajiita Waswahili, ikiwa mtajiita nani. Sasa watu 200, dola si yenu, mumeingia ni wageni, hamuyamiliki hata zibali za kisawasawa. Licha masala ya kutaka kuleta mapinduzi, kubadilisha serikali mzima, hamwezi hata kubadilisha ina la barabara. Haya masala ya kusikilia kwenye rushdi qiyadi. Lakini mutakuta kule kule mutakwenda kudirika watu waliosafiri kwenda Ulaya ama wenye alaka waulize mambo haya, mutakuta baadhi ya watu wamekwenda kule wametengeneza utawala aina fulani wa kuendesha mambo yao ndani ya dola ambayo hata si ya Kiislamu, kwa kiwango cha arushdul ijtima, yani alal aqali wameweza kuwa na madrasa zao, wanaita jalia ile, wametengeneza jalia. Siku hizi katika lugha ya Kiarabu utasikia huitwa aljaliyatul islamia fi Europa au aljaliyatul ifriqiya fi Europa au utaona mara asiawia. Na kiungo kilichotumika zaidi ni kiungo cha ukabila zaidi kuliko dini. Utaona utakuta Wasomale wamekusanyika mahala pamoja, wamejenga misikiti yao, wamejenga skuli zao, wamejenga madarasa yao, wamepanga namna wenyewe watasaidiana vipi, watazikana vipi, mpaka mwisho yale mambo kwa hududi ya uhuru ambao watolewa na ile nchi. Lakini waweza kuona mara nyingine waishi kwa uzuri zaidi hata kuliko wala walioko katika dola zenye ina la uongozi wa Kiislamu. Nafikiri mifano imekuwa wazi kwenu nyinyi. Hii kiitwa yaitwa nini? Hii haiitwi leadership, hii yaitwa arushdul ijtimai. Ni kule kukomaa kwa jamii, kujua maslaha yake watakwenda kuyatafuta vipi. Na hii ndio system iliyokuja kutekelezwa huku Afrika na huku kwetu Kenya na wengi katika ndugu zetu ambao watoka bara la Asia. Yale nikiwaambia juzi, tawapata mathalan Bohora, Koja Ismailia, Koja Ithna Asharia na wengineo, wako katika nchi hata 1% hawafiki, hawawezi kuleta mabadiliko ya kiuongozi wa juu, lakini waweza kuleta mabadiliko wao kwa wao. Juzi kuna rafiki yangu mmoja anaambia Nairobi kule kuna mtaa umejengwa, ni mtaa kamili, wana kila kitu chao ndani na fensi yao, yaani uweza kuingia kule ndani ukaketi miaka 2 bila kutoka. Waweza kuingia ndani ya ile huitwaje zile kama state, miaka 2 usitoke nje, na hakuna kitakupungukia kwa kukitaka uje nje. Hakuna wewe na vijana zako kila, yani unajua maana hakuna kitakumu, hata skuli, hata university, hata mall, hata kila kitu. Hakuna sababu yote itakufanya uruke ule ukuta kuya nde kuzengia kitu kule ndani, hakuna. Bohora kasemekana miaka kadhaa Mombasa Cement ilikuwa haiuzi simiti, humimina huko. Ni project ya billions za pesa.
Project ya nani? Ya Bohora. Ndani kuna mahospitali, ndani kuna sijui kadhaa, ndani nenda mpaka mwisho. Kila ukifikiriacho wewe waweza kukihitaji katika maisha yao kimo. Watu wachache. Lakini kwa nini wameweza kufanya vile? Kwa sababu wamefika kwenye arushdul ijtimai. Sitaki nirefushe sana. Sasa nataka kuwaambia watu wasing'ang'ane sana. Tunataka president, tunataka kubadilisha serikali, tunataka sijui tuwe na governor ndio tuweze sisi kuwa na skuli zetu, ndio tuweze sisi kuwa sijui na maendeleo yetu, ndio. Sitaki kunena si muhimu pale, nataka nieleweke vizuri sana, lakini pakishindikana, tumepoteza miaka 30 huzengea kubadilisha serikali. Kwa nini hatupotezi miaka 10 kutengeneza jamii ambayo tutaweza kuendesha mambo yetu sisi wenyewe? Najua majibu yatakuwa yatawezekana hayo. Kwa nini hayawezekani? Ndio utakuta moja katika dalili ya kukosa rushdi ni watu kuwa hawendi paka kwa mboko. Ni moja katika dalili. Mboko nakusudia mimi hapa si batri, mboko nakusudia mimi mkono wa serikali ambao wa kulazimisha, vani maski mtavaa nyote. Hakuna ruhusa ya kutoka saa 12, hakuna ruhusa ya kutoka. Mwambia mtu mbona utoke? Ah, polisi tatushika. Lakini mfano hivi kesho mkaambiwa na viongozi wenu, tangu kesho musinwe maziwa, mtakunwa ama hamtakunwa? Lakini hakuna polisi. Hakuna polisi, hakuna kushikwa, hakuna faini. Lakini kuna malengo fulani ya kisiasa tutaka kuyafikia. Hiyo ndio rushdi. Na ndio utawaona watu wanaofaulu katika wanapopanga mambo yao kuendelea ni wale ambao hawahitaji mkono wa nguvu wa serikali kuingilia mambo yao, waweza wao wenyewe kwa kukomaa kwao kifikra wakaendelea ndani. Na wewe usijue kamwe kule ndani kwamba kuna kitu gani. Lakini niwape mfano leo, angalieni nchi zote zina baraza la Kiislamu moya takriban, Majlisul Islami, na pakiweko, mmeona mimi Libnani yapo mabaraza mawili matatu yamegawanywa kwa sababu katiba ya Kilibnani imejengwa kidini na kimadhahabi. Katiba yenyewe yote ya Kilibnani imewekwa kiudini na kimadhahabi. Yani mfano katika mfano, hawezi kuwa president Libnani mpaka Mkristo. Asokuwa Mkristo katiba haimruhusu kupigania cheo kile. Hawezi kuwa prime minister Libnani mpaka Msuni, Muislamu Msuni. Asokuwa Muislamu Msuni hawezi kikatiba, na alau atasimama aweza kupelekwa kotini kabatilishwa. Katiba imesema hapa mahala lazima pawe Muislamu Msuni. Spika wa bunge hawezi Libnani kuwapigania cheo cha spika wa bunge mpaka Muislamu Mshia Muithnashari. Na hivyo hivyo ukishuka zeo za jeshi, mkubwa wa jeshi ni Mkristo, mkubwa wa CID ni Msuni, mkubwa wa special branch sijui kadhaa, mpaka portion ya idadi ya wabunge, na wabunge 100 nafikiri na 20 wamegawanywa munasafa, 60 ni Wakristo, 60 ni nani? Hivyo imeshuka mpaka mfanyikazi office messenger. Sasa mpaka mabaraza yale, kuna Almajlisul Islami As-Sunni, kuna na Almajlisul Islami Ash-Shi'i, kuna na Almajlisul Islam kiwa ni Waislamu Adruzi, Waduruzi pia wako kule nimeona. Lakini kulikobakia kote baraza ni moto. Tanzania kuna BAKWATA halina rangi wala halihitaji kwamba wewe madhhabi gani na gani. Hala niangalie kutoka ufahamu mpaka leo zama za Kiislamu zimesikilia zingapi Kenya?
Kwa nini ile umbrella moya watu hawawezi kuketi pamoja wakaorganize? Kwa sababu ni ghairu rashidin. Na watu wasiokuwa rashidina siku zote sharti wawekewe mtu na bahati. Kama chuoni leo ukitoka, mwalimu akitoka chuoni ufanywa nini? Huwatoa mwalimu mwanafunzi mkubwa, sio? Angalia ataka kufanya fujo hapa. Kisha akirudi, wale ambao nzito amai hawasikii ufanya fujo watapekwa. Wakipekwa watatandikwa kwa mabati, siku nyingine hawatafanya tena fujo. Lakini ni nadira upite kwenye chuo kuna vijana watoto usisikie fujo, usisikie upijanwa ndani mpaka utana, jamani, ni nzijana watu wazima hawa. Sasa izungue kinyume, sisi ni nadira upite mahali usisikie watu uteta. Mpaka ndani ya nyumba moja watu hufanya nini? Hutetwa. Misikitini watu hufanywa nini? Hutetwa. Zibula watu hufanya nini? Hutetwa. Kila wendapo hutetwa. Ukiuliza, kisha watu hawa wakianza kuzungumza uongozi, ghairu rashid, ndio irushi. Na minal asa utakuta ukisikia watu wetu walioko kule Ulaya akwambia wamekuya sijui Wasomali wametengeneza organization zao, sijui wamekuya kadhaa. Ehe, na nyinyi kwambia ustadh, sisi yale yale ya kwetu yako huku. Nizungumza na watu kadhaa kwambia yale yale ya kwetu yamegurishwa, yameletwa wapi? Yameletwa huku. Ndio siku ile nikawaambia kuweta nidhamu haitoshi kubadilika kuzungumza Kizungu. Haitoshi kubadilisha passport identity yako, kwamba ulikuwa ukiamkuliwa Mkenya sasa uamkuliwa nani? Mwingereza. Kwamba ulikuwa ukiamkuliwa sijui dhahabu fulani sasa uamkuliwa kwa madhahabi fulani. Haitoshi ikiwa haijasumuliwa kwenye culture tulionayo. Hili ndio tunaita ar-rushdul ijtimai. Taban haya maudhui nimebidi ni yakate, yana nimewambia maudhui ya rushdi ni marefu, kwa sababu unajua kuna masuala haya ustadhi, hutengenezwa vipi mazingira ya kuleta rushdi, ni sababu gani hutengeneza jamii yenye rushdi, na ni mambo gani huvunda rushdi kwenye jamii. Siwezi kuyangia yote, na ni kama nimepata fursa mbeleni nitakuja kuyazungumza haya kwenye masala vipi tutabuni mazingira ya uongozi ili tupate viongozi. Itakuwa ni moja katika zitu kama hizi. Nitakwenda moja kwa moja kwenye neno la nne, imama. Ni katika maneno muhimu, na mimi haya maneno kwa kadiri ya ufahamu wangu, akili yangu, naweza kupata, naweza kukosa. Jinsi nilivyoyapanga, nimeyapanga kwa mtungo, sikuyapanga tu. Yani kila neno linaloanza ndilo linalotaka lifanyiwe kazi mpaka twende kwenye lingine. Yani kuna mtungo na utaratibu wa kuyafanyia kazi kwa mpango huu. Kwa hivyo sikupenda kuanza na neno imamu. Hata Nabii Ibrahim hakupoa uimamu mpaka mwanzo alipopata rushdi. Sijui mmenielewa vizuri sana. Mwenyezi Mungu anena tulimpa Nabii Ibrahima rushdahu, sio? Kisha baadaye ndo akaambiwa inni ja'iluka linnasi imama. Kwa hivyo imama ni steji inayokuja baada ya steji ya nini? Ya rushdi. Na rushdi ni steji inayokuja baada ya steji ya kuweko nini? Shahada. Na shahada ni steji inayokuja baada ya kuweko nini? Khilafa. Ya kwanza aloanza nayo Mwenyezi Mungu ni nini? Khilafa. Inni ja'iluka linnasi au inni ja'ilu fil ardi khalifa. Mwanzo yo hutuumba. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khilafa kwa maana pana. Wanadamu wakishakufahamu wote kwamba wao wana dauri katika hii ardhi, si masala ya kutupiana majukumu, bali ni kila mtu atekeleze jukumu lake, wataanza kutembea. Wakianza kutembea, kwa sababu kuna akili, kuna hawa, kuna shahwa, itabidi katika kutembea kwao waletewe khatu shahada.
Ya wale wenye kuwaongoza, si viongozi kwa maana ya serikali hapa. Hapa shahada ni kwa maana ndio nikamwambia yaingia mitumi, maimamu, wateremka mpaka ndipo pale mtaani kuna wazee, katika family kuna mzee husikizwa. Tumetatizwa tatizwa na mambo mara nyingi sisi wankuliana kwenye kuoa tu kwenye mambo haya, kisha kuoa watu wa mbali. Wewe utasikia ni mtu mzima kwenye family siku ya kwenda kupeka posa. Sikia sasa taka kupeka posa, sasa azengeve nani? Ah, waiwa fulani. Sasa taka wewe ndio ukampeke posa ukija na chetu, wajua wewe ndio mzee wetu, wewe ndio kadhaa. Siku ile utapigwa maneno mpaka ushike adabu yako. Basi uangate jukumu utoke, wewe ndio ukapeke maneno. Ukimaliza kupeka maneno ukirudi kazi yako imekwisha. Siku moja niwatole kisa cha kutekesha tu kimoya kimenipata mimi, nikifanya kwa dhihaka tu, sitaki kutaja hiyo. Kwa jamaa rafiki yangu sana sana, manake na hakika katika watu wanaonipenda aweza mpaka kutoa roho yake na akawana kwa sababu tu pengine mahala mmezungumzwa mimi makosa, na hakika kitu kama hicho. Na ni mtu kidogo mustawa wa ufahamu wake si mkubwa. Sasa hii voti iliyopita hii tuketizie hula mtana basi mimi napenda kumfanyia dhihaka, kamwambia fulani, mara hii nitaka kura yako. Naambia utakuifanyia nini kura yangu? Kamwambia kuna mtu mimi humuunga mkono, nitaka ufanye nini? Umvote. Naambia haya si mambo ya swafa haya. Naambia haya si mambo ya swafa bana. Wewe naambia kama kuna mambo ya swafa, mimi hata kama kuna kukesha siku 10 nitakuya kukesha huko, lakini haya mambo sinitie mambo haya. Senti unazo? Naambia senti unazo? Kaambia senti utapata. Utapata, utakuzengelea. Lakini angalia ni kwamba yeye aeleza ufahamu wa watu wengi hapa. Watu wengi, wewe ni kiongozi, wakati yeye anakuhitaji kwa nini? Kwa lake. Au kuna mahala atakabuldoza au endelea mpaka mwisho. Lakini yakija mambo kwamba hapa sasa wataka kutoa uamuzi kweli, wewe utasikia wewe mpaka utaambiwa bwana usiingilie mambo hayo, sasa hayakuhusu wewe. Utaambiwa kabisa. Sasa shahada nimenena ni maana ya hudhur, kama nafikiri kizungu nasema kwa present, sio? Yani present saa zote hawa watu waweko katika details za maisha yetu. Ndio utakuta ile ziko baadhi ya familia, sitaki kuwanyima haki zao kidogo, kwa zamani kwa watu wote, ziko baadhi ya familia bado zinao hunu mwongozi. Kuna watu wazima, kuna watu waweza kunena ni hivi na yakamalizwa ni hivyo, uliyataka kuyataka. Zipo baadhi, lakini ni nadira, na pia hizo zilobaki huenda zikifanya nini, zikizorota. Sasa tulitoka katika mustalah wa khilafa tukenda kwenye mustalah wa shahada ambao ni kitu cha escort khilafa, tukaja ili wa escort wakaileta kwenye marhala ya rushd. Nafahamiana jamani? Sasa ikawa ni mujtamaun rashid. Sasa unapokuwa ni mujtamaun rashid, wewe unastahiki kufika kwenye marhalatu al-imama, na waweza usifike, si tatizo. Na ndio utakuta baadhi ya watu kama yale nilowaambia, makundi yamebaki miaka 100 na kitu au 200, wako pale pale kwenye rushdi, hawakuweza kutoka mbele kwenda kwenye nini, imama, kwa sababu kwenda kwenye imama pia pana dhurufu zingine ziko kwenye mikono yetu na zingine haziko kwenye. Na kwa ajili hiyo si mitumi wote walikuwa maimamu, wanazuoni wanena hivyo. Kuna tofauti baina ya mtumi kuwa nabii kwa kadiri ukezie kijijini kwake uswalisha watu. Wako mitumi tele, wale walikuwa ambia. Ametumwa kwa kabila lake peke yake, ametumwa kwa ukoo wake peke yake, uwaongoza, uwafundisha akhlaqi ya kinini. Ukiwaangalia mitumi waliotoka katika fadhaul alam wakashikilia marhala ya kuongoza ni wachache sana, si wote. Mwangalie mfano Ismail alikuwa nabii, lakini hana sauti hivyo zaidi ya pale Maka. Ishaqa hivyo hivyo, Yakubu hivyo hivyo hivyo, lakini ndo kwa Nabii Allah Yusuf utaona stage aliyokwenda Nabii Allah Yusuf ilikuwa ni tofauti na Yakubu babake na mababu zake Ishaqa na Ismail, mpaka akatoka kwenye mipaka ya Kanaan akavuka mpaka akaenda kwenye Masri, dola wakati ule ilipokuwa super power, na mpaka akaingia akaongoza umma ulimwenguni. Tofauti. Mwangalie Nabii Allah Suleiman, utamuona hakutosheka, hakubaki. Lakini utakuta kuna baadhi ya anbiya walitumwa kwenye zijiji, zijiji bado zidogo, watu hawayawa tayari kutukua majukumu ya uimamu. Si ule mtumi. Uimamu lazima na walioko nyuma ni nani? Ni kitu muhimu sana, na ndio kuna fikra moya ya kimadhahabi, lakini watu wapenda kuitilia kasumba mara nyingi. Utakuta baadhi ya riwayat yasema kwamba Imam Mahdi ili adhihiri, mmoja katika sababu zinazongojewa ama zinazotakikana ni watu kwa idadi ya wapiganaji ya zita za Badr. Wapiganaji wa zita za Badri ni wangapi? 313, sio 313. Sasa jamaa mara nyingine upenda kufanya stihizai kwamba hamu yatimu mpaka yo watu 313. Si watu baba. Wewe wataka kufikiri kuendesha ulimwengu utaendesha kwa tasbihi? Ha? Haiendeshwi kwa tasbihi. Na Nabii Allah Suleimani ilikuwa ni masala ya nadira, mpaka upepo ukimsikiza yeye, mpaka nyuni wakimsikiza yeye, mpaka majabali yakimsikiza yeye. Yale yalikuwa ni masala khasa, na mwenyewe alimwambia ya Rabbi, nipa mulki hautakuwa baada yangu na mulki hono mtu mwingine yoyote. Mulki mpaka wa kutumikiwa na ndege na nini. Kwataka watu wa kuendesha ulimwengu, watu ambao watafika kwenye marhala ya daraja watakuwa ni kama nafsi yake Imam Mahdi, kama alivyokuwa Imam Ali kwa Mtumi. Qur'ani ikanena wa anfusana wa anfusakum, kama alivyokuwa Malikul Ashtar. Malikul Ashtar katika wafuasi wa Imam Ali, alipoulizwa siku moja Imam Ali, wamtathmini vipi Malikul Ashtar? Akanena innahu kana li kama kuntu li rasulillah. Subhanallah, kana li kama kuntu, Malik alivyokuwa kwangu ni kama mimi nilivyokuwa kwa Mtume. Mpaka ikafika wakati lala kitandani, utakuya kuuawa, mimi nitoke, lala, fanya kadha, lala. Na Malik alisikilia wakati aambiwalo na Imam Ali, hakuna kuzunguka huku wala huku. Malik ni Malik, mayo juzi niliwaambia ni katika makomanda wakubwa sana, na alikuwa ni mtu wa kisawasawa na ni strategical commander, si mambo ya kawaida. Lakini mwenyewe Imam Ali asema, mkitaka kumjua Maliki, lugha fupi ni hii, kana li kama kuntu li rasulillah. Sasa haya ni masala ya stage kubwa, na ndio utakuta Nabii Allah Ibrahim, Mwenyezi Mungu atuambiaje? Hebu tuisomeni pamoja hii aya. Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Nini maana ya imamu? Amma ina maana ya alqasd. Alimamu min al-am wal-amu huwa alqasdu fi lugha, ni kukusudia. Ndio ile tayammum pia imetokamana na neno hili, kukusudia, kuelekea. Kama wewe unapoelekea kibula, umekikusudia kibula, ndio maana ya kilugha moja. Na kila anayekaa mbele watu wakamfuata nyuma huambiwa itamu bihi, wamemfuata.
Sasa neno imam litukuzie zitu zitatu muhimu sana mwataka muzielewe katika element za leadership. Sasa kwanza, kuna aliyokalia mbee anaitwa imam, kisha kuna na walioko nyuma wanaoitwa nani? Maamuma. Kisha kuna na kufuata, si kuketi nyuma tu. Naweza kuambiwa tu tuko nyuma yako, lakini hatukufuati. Kuna tofauti ya kuswali nyuma ya mtu, lakini akirukuu wewe husujudu, akisujudu wewe ufanya nini? Usoma tashahud. Ni maamum, uko nyuma. Ni lazima kuwe na kukalia mbee na kuwa na nyuma na kuwa na kitu huitwa itibaa, ndio hiyo i'tamma. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Ndio zile ndio nawaambia ziungo za nini? Za leadership. Sasa na ni qiyada, si sauq. Haketi nyuma kusukuma watu, hukalia mbea, akatembea watu wakaenda kwa khiari yao wakafuata nyuma. Na mfano mchache wa imamu ni imamu wa sala. Sala ya jamaa huanguliwa nani yule aketio mbee? Imamu. Na wale waketio nyuma huitwa nani? Maamum. Na lile tendo lenyewe huitwaje? Itimamu, yani kufuata, itibaa. Na swala sasa hankuliwa ye salatul jamaa, sasa si salatul furada. Yani sasa kuna jamii imekamilika, ina kiongozi, ina na waongozwa, ina na nidhamu ya fiqhi inayoongoza muongozi na waongozwa, zile sharuti tuziwao tangu namna ya kusimama mpaka kupiga swafu na nini, mambo mayayua sitaki ya kariri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atwambia katika Qur'ani, ukipeleleza aya, maimamu wako aina mbili, kila akaliombe. Haimaanishi kuwa Muislamu ndio una uimamu na alokuwa kafiri hana imamu. Aa. Uimamu ni kanuni ya hukumu maisha. Ukiitumia upande wako utakuwa nayo, ukitoitumia utaikosa. Na wengine wakiitumia watakuwa nayo, wakitoitumia wataikosa. Kama nidhamu. Ardhi, Mwenyezi Mungu ameweka kanuni. Ardhi ikiwa inandisha, ikipewa samadi, ikiangaliwa, ikanoshwa, ikatiwa mbegu, zikalindwa, zikayewa, utavuna ama hamuvuni? Utavuna. Itajalishe alitia mbeu hunena la ilaha illallah ama haneni la ilaha illallah, haijalishi. Ni kanuni za ulimwengu Mwenyezi Mungu ameziweka, na haijalishi kwa sababu we Muislamu nno uende pale kwenye ardhi ulale unene kwa sababu mimi Muislamu kesho itamea. Haijalishi. Na uongozi ni hivyo hivyo. Ndio Mwenyezi Mungu akasema kuna watu wana maimamu huwaongoza kuwapeka peponi, kuna na watu wana maimamu huwaongoza kuwapeka wapi? Motoni. Tofauti ni hapo tu, mwisho wewe upekwa wapi? Ndio ile Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, waja'alnahum a'immatan yahduna biamrina. Kuna watu tumewajalia ni maimamu, lakini wao huongoza kwa amri yetu. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia iye, qatilu a'immatal kufri, qatilu a'immatal kufri, maimamu wa ukafiri. Kwa hivyo katika ukafiri pia kuna nani? Kuna imamu. Na siku ya Kiyama, ndugu zangu, hapa ndipo mpatakapo mtu kuketi duniani hana uongozi, ni sharti ajue kwamba katika masuala yatakwenda kutukabili siku ya Kiyama, mwani hili ni nani imamu wako? Ni nani imamu wako? Angalia Mwenyezi Mungu atuambiaje, yauma nad'u kulla unasin biimamihim, siku tutakaokuwa mkuu kila jamii na imamu wao. Unas si mtu. Kuna hisabu aina mbili siku ya Kiyama, ndugu zangu.
Kuna hisabu ya afrad, uliswali hukuswali, ulifunga hukufunga, ulifanya kadha, yale mambo yako ya binafsi yote. Na hizi ni zile zinazoitwa alwajibatul ainiya au almuharramatul ainiya. Kisha kuna na alwajibatul kifaiya. Mara nyingi ukiziangalia wajibatu kifaia ni wajibatu za mujtama, si wajibatu za mtu binafsi. Sisi tunajua ya kuswali janaiza tu. Ukimwambia mtu wajibu kifai nini, atakwambia kama kuswalia janaiza. Ya pili, alafanyeni mtihani hiyo, naweza kutoa zawadi hiyo ya Ramadhani, mtu anipe haraka haraka wajibat kifaia 10. Lakini kikuuliza wajibat ainia sasa hivi utanipatele kuswali, kufunga, sijui kufanya kadhaa, sio wajibat ainia. Kifaia baada ya kuswalia maiti nyingine ni ipi? Ha? Ha? Kujibu salamu. Haya pili, radu salamu. Wanawake wetu kuzalishwa kule hospitali na watu ambao si katika sisi, si katika wajibu kifai ile. Ha? Wewe umemweka mwanamke, umemfinika shuga na umemtia ndani ya chumbani, kukibisha mtu hodi, umwambia ngoja, ondoka wewe nana, kisha ushika mkono wewe mwenyewe ukapekea nani? Ni jukumu la nani kuwepo hospitali zetu? Ha? Ni jukumu la nani kuwepo wanawake wa Kiislamu wamezosomea unasi alal aqal, akawa nasi aweza kuzalisha? Ni jukumu la nani? Ha? La serikali? Ni jukumu la mujtama. Mimi, wewe, sote tupata madhambi. Kila mwanamke akifunguliwa uchi wake pale hospitali, sote tupata madhambi. Na yauma nad'u kulla unasin biimamihim. Haya katika maswali tutakao kuulizwa. Kwa nini hatuna walimu wetu? Ah, hiyo ustadhi ya walimu bwana, vile si katika sisi hutuonea. Swali, kwa nini hatuna walimu wetu? Ah, hiyo nini? Ni jukumu la nani? Wajibu kifai. Kwa nini hatuna mawakili wetu? Wajibu kifai. Kwa nini hatuna madaktari wetu? Wajibu kifai. Kwa nini, kwa nini? Endelea. Mambo ambayo jamii haiwezi kwenda bila ya kuwepo. Waweza kuendesha jamii bila kuweko daktari? Huwezi. Hakuna mashekhe. Madhambi ya nani? Hapa ndipo mahala muhimu pia. Hao hiyo ustadhi nyinyi masharifu bwana, mmeata kusoma siku hizi. Sawa, sisi tumeata kusoma. Kwani nani alowaambia hii dini yetu? Nyinyi hamfai kusoma pia? Mathalan yani. Kesho mathalan imefika wakati uzengewa mwenye kuosha maiti, ayua kuosha maiti hakuna. Ni jukumu la nani? Ni katika wajibatu kifai. Waltakum minkum ummatun, waltakun fi'lu mudhari, kama ile falaula nafara liyatafaqahu fi dini waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim. Lazima katika kila kijiji kutoke japokuwa watu watatu wanne ndio kasome dini. Lazima tupange, tuna maulamai, tuna madaktari, tuna mawakili, tuna nini. Wa yauma nad'u kulla unasin biimamihim. Hizo ni katika wajibu kifai. Sasa nafikiri mkienda mkiandika listi ya wajibat kifaia mtapata mpaka 100 sasa. Si 10 tena, karibu 100. Na utakuta mambo mingi. Nadhafa, usafi wa mui ni wajibu wa nani? Wajibu kifai. Na kila kitu. Isitoshe, siku ya kiyama kuna kazi jamani ya kurukana. Watu watafuata watu hapa duniani. Ah, lakini nimemfuata fulani, ah, lakini nimemfuata fulani. Kisikilia kule kukipijwa yowe, wewe uko kwenye gurupu la ule. Tumwambia Mwenyezi Mungu, lakini mimi si lakini wewe ndio kwa ndo wako huyu. Ndo wema huku wa ewe. Ndio wale wanena idh tabarra alladhina min alladhina tabau warau aladhaba. Wale utakao kwenda ametajwa jamaa imamu fulani watu wake nani, wana jamaa wainukizana jamaa kwamba oh, tafadhali huku sitaki kufuatana wewe, msiniongezee mzigo. Ndio hiyo idh tabarra alladhina tubiu, kutarukanwa.
Mimi sikukwambia bwana unifuate, mimi nilikuwa hunena tu, wewe mwenyewe mkoro kunifuata tu kwa mwenyewe mzigo wake. Idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina tabau wa ra'aul. Hapo ndipo mahala muhimu. Mwisho nataka nimalize nukta hizi, naenda haraka haraka. Kuna zipande muhimu hizi, dakika 5 nizimalize katika kuhusu imam. Kuna nukta kama 5 6 nitazipita mbio mbio ili umma uwe na imam kwa maana ya uongozi. Kwanza wanazuoni wanena, tukiziangalia aya zinazozungumzia uimamu, hususan uimamu wa huda, hata ule wa ukafiri, twaweza, sitaki kukata mimi, twaweza kukubaliana na nadharia ya kiidara inenayo kwamba kiongozi huzaliwa hatengezwi. Tukizisoma vizuri aya zinazozungumzia uimamu, tutaona kwamba uimamu ni mansibu na mauhiba ilahia, ni kama tunu mtu hupoa na Mola wake. Angalia mathalan Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Allah Ibrahima, inni jailuka linnasi imama, mimi nakupa. Na hiyo ndio maana ya kupewa na Mungu. Ukiangalia mfano aya nyingine inenayo waja'alna minhum aimma, waja'alna aljalu min Allah, sisi tumejalia katika wao tukatoa kuna nini? Viongozi. Na hili ni nadharia katika Qur'ani, ina nguvu sana, na ndio utakuta kama nitakapokuja kuzungumza ile aya niloanza nayo dhurriyatu Adama wa kadha wa kadha. Hata Nabii Allah Musa alipotaka nduye atauliwe kiongozi hakumtaua yeye, wala hakwenda kwa watu, jamaa uona yeye tumtaue na nani? Na Harun. Alirudi kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia waj'al li waziran min ahli. Hii ni nukta muhimu sana, lakini mimi siko huko zaidi yu kwenye uimamu wa manabii. Uongozi mara nyingine au mara nyingi, na nitakuja kuyajibu masala haya, na nataka kuwatanabahisha zitu muhimu sana katika jamii, ni kama tunu, ni kama kipaji, kama kuchora. Ushamuona mchoraji wewe? Waweza kuinuka asubuhi na wewe unataka kuwa mchoraji? Utakuwa, lakini utakuwa long, long time. Shai kumuona mtu ni qari, sauti yake mzuri, toaji nashid, ndio tukuwa na sauti kama langu sasa. So, na mimi lazima nataka kuwa nani? Kuwa qari. Hapa ndipo mahala nini sasa ni nini? Ni muhimu mara nyingi tuangalieni katika jamii watu ambao zipaji za kuongoza wanazo. Moja ni hii, na nitakuja kuyazungumza katika vipi tutatengeneza mazingira. Mmoja katika wataalamu asema, we umeona wale makocha wakija kutagua player, unaona, nafikiri wako watu hapa ambao wamehusika na mambo haya. Atakuja atasimama tu pale uwandani, atatembea huku, ataanda kwenye mwembeni mpaka Bajuri, Pamba Roho, yeye atakwenda mpaka kwa wale vijana tezao barabarani na boli la nini, yaza kuambia huyu ni goli mzuri, huyu ni forward line mzuri. Hivyo hivyo ukiangalia ulimwengu wa vijana waweza kuiona leadership. Tamali wewe. Kuna vijana akishakukusanyika 10 yeye huongoza. Yeye hufanya nini? Ndio utamwona mara ameanguliwa captain pale pale, hakuna voti pale pale, mara yeye ndio ameanguliwa manager. Hata kile kitimu sisi, mimi nakumbuka tuona timu yetu Sheru, ha? Alikuwa hakuna uniform wakati ule, hata senti za uniform. Uniform nini? Hununuliwa rangi ikatokoswa, kisha kila mtu akaita fulana yake.
Kulikuwa kuna rangi fulani sijui utokoswa kwa maya, kisha kila mtu enda nyumbani ukaangalia fulana yako nyeupe, sio? Ukaieta na nyinyi mmekubaliana sheru ilikuwa sisi ni rangi ya kijani, zikavikwa kwenye ile sufuria, zikituliwa ukapewa yako fulana. Lakini pale pale tulikuwa tuna jamaa mmoja, sitaki kumtaja jina, namkumbuka mpaka sasa, ndio alikuwa meneja wetu, alikiua mpaka namna ya kuzizengea zile senti za kununua ile rangi, maana yake wakati ule hakuna mpango shekhe, si yeo alikizitoa wapi sijui, lakini kilikuwa kihodari kuorganize. Yule alikuwa ni leader. Sasa nukta ya kwanza tunaipata kwenye imamu kwamba al-imamatu mansibun wa mauhiba ilahia, lakini pamoja na kwamba ni tunu ya Mwenyezi Mungu, lakini yahitaji na jihadi aina fulani kwa yule mwenye kupewa tunu ile. Kwa hiyo waweza kuwaona watu tunu wanayo wameipoteza. Ndipo pale Mwenyezi Mungu akatuonesha kuna mambo atiwe kwenye mitihani, atiwe kwenye misukosuko, ajaribu kujaribiwa, aonekane vipi atapita mitihani ile. Slow slow, sio muje tu leo mumtunde mmweke kitwani, imewazamisha kwisha. Yule Mwenyezi Mungu anena hakumpa uimamu Ibrahim mpaka akamtia kwenye mitihani kwanza. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu, tindemano sawa, vunda masanamu umevunda, tiwa motoni umetiwa, fanya kadhaa, amesukwasukwa mpaka amefika wakati Mwenyezi Mungu anambia, ah, sasa kweli inni jailuka linnasi imama, mimi nakujalia sasa uweze kuwaongoza watu na kunini. Sasa katika mambo haya ndugu zangu, ni kuwa msafi mtu alal akali kwa daraja ya uadilifu. Ndio Nabii Allah Ibrahim alipopoa uimamu aliwaombea na wane wane, si kwa maana wane wa kuwazaa, yani next generation. Akamwambia wa min dhurriyati, Mwenyezi Mungu akamwambia tawapa, lakini wakiwa madhalimu hawabahatiki kupata nafasi ya uimamu. Mpaka hapa ndugu zangu, nitatosheka na neno hili la imama, na matarajio yangu kesho, Mungu akinipa uhai na uzima, kwa na maneno kama manne matano yamebakia, lakini nimesikilia nusu mwezi wa Ramadhani na maneno muhimu yalikuwa ni haya manne, si kwamba mengine si muhimu. Nitayatanganya kesho haraka haraka yale yaliyobakia, kama Almalik, Alwilaya, As-Sultan yamezungumzwa kwenye Quran, As-Sultan, At-Tamkin na mengineyo, nitayapita mbio mbio ili baada ya kesho nataka nende kwenye topic nyingine, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.